Naam, ni yetu imani kuwa uko tayari kuweza kujua tulichokuandalia siku hii ya leo katika kipindi cha Jamii Leo, ambapo tunakusogezea yale ambayo tumeyapa uzito na kipaumbele katika mtandao wetu wa JamiiForums. Mimi naitwa Ramadhan Ngoda.
Nami langu jina ni Khadija Mzee. Tuanze na habari ya kwanza kwa siku ya leo ambapo ni kuhusiana na uchumi wa Tanzania. Tunaambiwa umekua kwa asilimia 7.9.
Nikiwa ni habari yetu ya kwanza, tunaambiwa kwamba uchumi wa taifa la Tanzania umekua kwa asilimia 7.9 katika robo ya pili ya mwaka 2016. Hii ni kulinganishwa na asilimia 5.8 katika kipindi kama hiki kwa mwaka jana, kulingana na taarifa ya Ofisi ya Takwimu ya Taifa.
Naam, nikimnukuu anasema yeye ukuaji huo umechangiwa na sekta za madini, uzalishaji na nishati. Hayo yamesemwa naye Albina Chuwa ambaye ni mkurugenzi wa ofisi hiyo ambayo imetoa takwimu hizi.
Tukiangalia kwa upande wetu sasa katika habari hii tumekusanya maoni zaidi ya 3500 huku asilimia 95 ya wachangiaji wakiwa wanasema hawaamini uchumi umekua wakati hali za wananchi ni mbaya. Asilimia 5 kwa upande mwingine wanasema ni kweli uchumi umekua ingawa sekta hizo hazina athari za moja kwa moja kwa wananchi.
Yaani mambo hayawiani. Tuangalie watu wameweza kutuandikia nini katika mitandao yetu mbalimbali, nikianza naye Ngongo akisema sekta zilizochangia ukuaji hazina uhusiano wa moja kwa moja na wananchi wengi.
Na ndio maana hali zinaonekana bado ziko mbaya na tunaambia uchumi umekua.
Naam.
Tukundane anasema kwamba hayo ndiyo maajabu ya uchumi. Uchumi unakuwa lakini maisha yanazidi kuporomoka kwa kasi kama gari lililo katika breki
Naam, na yeye pia anaona mambo hayako sawa kwa upande wake.
kabisa.
Je, wewe mtazamaji una maoni gani ama una maoni yoyote kuhusu kukua kwa uchumi wa nchini? Unaweza kushiriki mjadala unaoendelea katika mtandao wa jamiiforums.com kwenye jukwaa la siasa.
Naam, endelea kufanya hivyo, maoni yako ni muhimu sana. Tukiwa sisi hapa tunaelekea katika habari yetu ya pili siku hii ya leo, ambapo ni kauli ya Waziri Mkuu ambaye amesema bomba la mafuta litakamilika ifikapo mwaka 2020.
Naam, ni habari njema hizo. Na kwa undani wake ikisema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema ujenzi wa bomba la mafuta kusafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda mpaka bandari ya Tanga utaanza muda wowote kuanzia sasa na utakamilika mwaka 2020.
Kwa tukae tayari kusubiri neema hiyo.
Mkao wa kula.
Hatari. Mradi huo utagharimu dola za Marekani bilioni 3.5 na kati ya hizo dola bilioni 3 zitatumika kujenga bomba hilo upande wa Tanzania. Bomba hilo litakuwa linapitisha takriban mapipa 200,000 kwa siku na kila pipa litakuwa linaingizia Tanzania dola 12.
Mpunga mrefu kama wasemavyo vijana.
Sana.
Tukaangalia takwimu zetu ambapo tumeweza kukusanya maoni zaidi ya 4,000. Asilimia 75 ya wachangiaji wanaiomba serikali ihakikishe pesa hizo zitatumika kwa shughuli za maendeleo. Asilimia 25 wanasema kiwango kinachotajwa hakina uhalisia kulingana na bei ya mafuta duniani.
Watu wamekwenda kuangalia bei ya mafuta duniani na kuona kwamba hakuna uhusiano.
Naam.
Tuangalie sasa alichokiandika mdau wetu, na tunaanza naye Dupi Conqueror anasema kwamba hapa tunaweza kujenga daraja kama la Kigamboni kila mwezi au kununua ndege ya Boeing moja yenye uwezo wa kubeba abiria 250 kila mwezi. Wataalamu wanaweza kutuambia dispensary au shule ngapi zinaweza kujengwa kila mwezi.
Naona yeye amefanya mnyambuliko hapo. Huyu mwingine anaitwa Tuku akisema kwa nini aseme muda wowote kuanzia sasa? Tunashindwaje kuwa na ratiba inayoeleweka?
Nataka aseme bwana, naanza Jumatano ijayo. Je, wewe mtazamaji ama mdau wetu una maoni gani kuhusu ujenzi huu wa bomba la mafuta? Unaweza kushiriki mjadala huu unaoendelea kwenye mtandao wako wa jamiiforums.com katika jukwaa la siasa.
Tuelekee katika kipengele chetu kingine ambako ni kipengele cha hoja. Huyu mtu wa hoja leo anasema mama hamtaki mchumba wangu, na mtu wa hoja ni Jay_the_analyst.
Jay_the_analyst anasema kwamba mimi ni kijana mwenye miaka 25, nimemaliza chuo miaka miwili iliyopita na namshukuru Mungu maisha yanaendelea vizuri. Nimekuwa kwenye mahusiano kwa miaka miwili na mchumba wangu. Tumesaidiana mengi na ameonyesha mapenzi ya kweli kwangu, kwani amejitoa kwa mengi nami nampenda sana kutoka moyoni.
Naam, kijana anaendelea kujimwaga huyo akisema tatizo ni kwamba toka nilipomtambulisha kwa mama, mama anaonyesha chuki waziwazi kwake. Nilijaribu kukaa na mama na kuongea naye, lakini sasa hana sababu maalumu ya kumkataa. Anasema niliwahi kumuuliza kwa upole, lakini akasema kuwa hajisikii amani moyoni mwake kuhusu mchumba wangu.
Yeye ndivyo anavyosema hivyo, na anamalizia kwa kusema nikamuuliza kwa nini hajisikii amani, Akakosa jibu, akanipotezea.
Lakini anasema sasa mchumba wangu ameumia mno kiasi kwamba anataka tuvunje mahusiano baada ya kujua mama hampendi.
Lakini anasema kwa kweli nimejaribu kila njia katika kusuluhisha hili jambo, lakini naona naelemewa, nifanyeje wadau? Anachofanya ni kuomba ushauri.
Naam, wakati anafanya hivyo ndivyo ambapo takwimu zetu zinaonyesha watu 200 waliweza kuchangia, ambapo asilimia 50 wamemshauri ambembeleze mama aweze kumkubali mchumba huyo na akimkataa basi amwache, huku asilimia 50 wanamwambia ndoa ni yake, hivyo mama kumkataa mchumba isiwe kikwazo kwake.
Aendelee tu. Tukaangalie sasa kilichoandikwa na baadhi ya wadau wetu katika siku hii ya leo kulingana na hoja hiyo. Uso wa Nyoka anasema kwamba tafuta mama zako wadogo au wakubwa au hata wajomba zako waombe wamuulize. Akiendelea kujibaraguza na kushindwa kutoa jibu la kueleweka, achana naye na uendelee na mipango yenu.
Yeye akiwa ametoa hivyo ushauri wake huyu hata akisema anaona attention itahama kutoka kwake kwenda kwa mkamwana. Anawaza mambo mengi, pengine hata mjali kama mwanzo, ama anamaanisha huyo mwanaume hata mjali kama mwanzo, mapenzi yatapungua, atakuwa hakupati kwa muda na kadhalika.
Ndivyo anavyoona mapenzi yatahamia kwa mke. Lakini wewe unayo nafasi pia ya kumshauri mtoa hoja ama kijana huyu. Unaweza kushiriki katika mjadala huu ambao unaendelea kwenye mtandao wa JamiiForums.com, si katika jukwaa jingine bali ni katika jukwaa la mahusiano, mapenzi na urafiki.
Naam, na ndivyo hapo tunatia nanga Jamii Leo kwa siku ya leo. Langu jina ni Khadija Mzee.
Mimi naitwa Ramadhan Ngoda. Tusikuache bila kukusihi kwamba utufuatilie katika peji zetu mbalimbali za Instagram, Facebook, YouTube, bila kusahau Twitter kwa kuandika JamiiForums. Tukutakie wasaa mwema.